Pamoja na Alibaba kutokea mkoani Kilimanjaro ambao wao walipanda jukwaani, na kilichotokea ni Karim Mandonga kumpiga mwenzake makofi wakati wanafanya facing, yani ile kutazamana kama majogoo, kitu ambacho kiliharibu hali ya hewa kiasi kwamba zoezi hilo la kupima kwa sababu lilikuwa limekamilika uzito limekamilika likawa limeishia hapo, lakini kupima afya kwa leo likawa limeshindikana na Mandonga ikabidi aondoke kabla hata ya kwenda kupima afya. Na Global TV kama ambavyo unajua huwa hatuachi kitu, tulimfuata Mandonga na kumuuliza kwa nini hajapima.
Oh, Mandonga amempiga kibao mtu. Mandonga kampiga kibao. Oh, Mandonga amempiga kibao mtu. Mandonga kampiga kibao mtu pale. Alibaba naye anarudisha. Eh? Oya Mandonga.
Mandonga zungumza kidogo.
Zungumza Mandonga, imekuwaje? Imekuwaje umetisha namna hiyo?
Umetisha. Hebu tuambie.
Oya, huyo alimama tu. Yaani huyo alimama adhabu yake iko pale pale. Haina kurukaruka. Akitaka nikampigia hata kwao. Yaani nyumbani kwake mke wake na mama yake. Akasema ajue. Mandonga mtu kazi. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Haina kupoa.
Oya mwanangu.
Mkalishe mtu kumama. Sio kinyonge mwanangu. Sio kinyonge.
Mandonga, unaondoka sasa hivi, unaenda kujiandaa vipi na pambano hili?
Bwana, pambano mimi nishajiandaa, nishamaliza. Haina kujiandaa tena. Yaani naweza kumpiga saa popote pale. Yule mzee anaambia kitu. Yule alimama tu, shamba jina alimama. Akitaka ubaya mimi nanunua ubaya kokote. Mimi Mandonga mtu kazi, mtu wa Mtu wa kazi.
Bado hujapima vipimo lakini unaondoka.
Kila kitu shapima mimi. Mimi sina hofu. Mimi shapima mpaka ukimwi.
Gonga hapo, gonga
Tena naweza kupima Morogoro. Hapa ibakia uzito tu.
Okay. Watu wanajiuliza Kwa nini kibao na sio ngumi?
Ibakia uzito. Kachekesho kwanza, akae sawa, pigwa makati akae chini. Hii ngumi ya ndoige imekufa. Sasa pelesu pelesu.
Pelesu pelesu ina vibao ndani yake.
Inachanganya kila kitu ile pelesu pelesu mzee.
Wasikuzingue. Tunakuamini.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima. Bila kusahau tuna seti aina zote za tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385. Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.